Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafir rusulihi Rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wadaa bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma iftah lana futuha al-arifin wanshur alayna rahmataka ya rabbal alamin wahdina ila al-haqqi wa ila as-siratil mustaqim ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah mtukufu na kumtakia wingi wa rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad pamoja na ali zake na masahaba wake na kila aliongoka kwa uongofu wake mpaka siku ya malipo, kwa taufiki ya Allah mtukufu tunaendelea na darsa zetu za itikadi. Darsa tunazochukua katika kitabu Al-I'tiqadu fil Islam, itikadi katika Uislamu, nao ni uandishi wa mwanachuoni Al-Allama Shahid Abul Hasan Sufyan ibn Muhammad ar-Rashidi rahimahullahu ta'ala wa radi anhu. Na leo tunaingia katika mlango mpya wenye anwani Al-Milalu Sitt, Al-Milalu Sitt wa ahkamuha, mila sita na hukumu zake. Mila sita na hukumu zake. Anatuambia Sheikh Allah mtukufu amrehemu, almadhkura fi qawlihi ta'ala, yani mila hizi sita na hukumu zake ni zile mila zilizotajwa katika neno lake Allah mtukufu, innal ladhina amanu walladhina hadu wassabiina wan-nasara walmajusa walladhina ashraku inna Allaha yafsilu bainahum yawma alqiyama. Nayo ni aya ya 17 ya surati al-Hajj. Innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, walladhina hadu, na wale ambao ni Mayahudi, wasabiina, na masabiina, wanasara, na manasara wa Kristo, walmajusa, na majusi, walladhina ashraku, na wale washirikina wenye kumshirikisha Allah mtukufu, inna Allaha yafsilu bainahum yawma alqiyama, hakika Allah mtukufu atapambanua baina yao siku ya Kiyama. Huenda mtu akauliza, vipi hapa imetajwa wale wanaomshirikisha Allah mtukufu, kwani hawa waliopita Mayahudi na Manasara na Masabiina na Majusi si katika washirikina? Jawabu ndiyo, ni katika washirikina vile vile, kama tutakavyoona biidhnillahi taala. Lakini katika mlango wa mila basi wanahusishwa kwa hukumu zao. Inavyokusudiwa washirikina hapa ni wale washirikina wenye kuabudia masanamu, sio washirikina ambao wanajishika na kitabu wanachokiamini wenyewe kwamba ni kitabu cha haki. Imefahamika vizuri kabisa. Kwa maana hiyo, hawa kila mmoja ana hukumu zake kama tutakavyoona biidhnillahi taala. Muhimu, aya hii imetaja mila sita. Mila kwanza ni ya wale walioamini, mila ya pili ni mila ya Mayahudi, mila ya tatu ni mila ya Masabiina, mila ya nne iliyotajwa hapa ni mila Ya Manasara wa Kristo. Na mila ya tano hapa iliyotajwa ni mila ya Majusi, na mila ya sita iliyotajwa hapa ni mila ya washirikina waliobakia. Itafahamika wazi wazi kwamba mila iliyokusudiwa hapa ni dini. Sawa, ni dini. Anatuambia Sheikh, almu'minuna, wa mwanzo uliotajwa hapa ni waumini. Waumini. Amma alladhina amanu, ama wale walioamini, fahum alladhina atau bishahadataini, hao ni wale ambao wamekubali shahada mbili. Shahada mbili ni zipi hizo? Shahadatu an la ilaha illa Allah wa shahadatu anna Muhammadan rasulullah. Watba'uhuma, na wakazifuatilizia hizo shahada mbili al-a'mala, matendo. Wahum ikhwatun dinan, na wao ni ndugu kwa mujibu wa dini. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni ndugu. Wayajibu an yakunu ala alkhairi awana, na inalazimika wawe katika mambo ya kheri ni wenye kusaidiana. Wataawanu ala albirri wattaqwa, na saidianeni katika wema na uchamungu. Wala taawanu ala alithmi waludwan, wala msaidiane katika dhambi na uadui. Faman akhalla bi shay'in min al'amali, basi yule ambaye atapuuza kitu katika matendo yaliyolazimika kisheria, yaliokuwa ni wajibu kisheria, ameacha faridha au amejitosa katika muharram, jambo lililoharamishwa, stutiba, huyo atatakiwa kutubia. Fa intaba, na ikiwa atatubia, warajaa dinahu, na akarejea dini yake, yani akarejea mwendo wake wa kumtii Allah mtukufu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuepukana na maasi, rudda ila halihi, atarejeshwa katika hali yake, allati kharaja minha, ambayo ameitoka hali hiyo kwa sababu ya maasi yake aliyoyafanya kabla ya kutubia. Wa in lam yatub, na iwapo hakutubia, je, afanywe nini? Auliwe? La. Apigwe? La. Buria minhu, buria minhu, atatengwa tu basi, atawekewa baraa. Hatuna sisi hukumu za chinja chinja, wala hatuna sisi hukumu za piga piga na fanya fujo, hatuna kabisa. Anawekwa pembeni tu basi mpaka atubie kwa Allah mtukufu. Na hili halimvunjii haki zake, halimvunjii haki zake, basi anakosa mapenzi ya waumini. Wawajaba bughdhuhu liajli maasiyatihi, na hapo italazimika kumkasirikia kwa sababu ya maasi yake, si kwa sababu nyingine yote ile, si kwa sababu ya rangi yake, wala sababu ya cheo chake, wala sababu ya utaifa wake, wala sababu ya chochote kilichobakia. Basi kinachoangaliwa hapa ni ucha Mungu na ufasik, kwa sababu yumo katika ufasik, yumo katika maasiya, basi atakasirikiwa. Na hii haimvunjii haki ya kuamrishwa mema na kukatazwa mabaya, wala muondoshie haki zake nyingine kama atakavyoona biidhnillahi taala. Waman tadayyana bi shay'in min ad-dalali, na yoyote yule ambaye ataitakidi kitu katika mambo ya upotevu, ataitakidi kitu katika mambo ya upotevu, ataitakidi upofu ambao ushabainika kwamba ni upofu, au walayati ahadin min ad-dullali, au akamwekea mapenzi kwa ajili ya Allah mmoja katika wapofu mapotevu, akamwekea katika mapenzi ala dhalalihi, kwa sababu kwa vile upotevu wake, akampenda kwa sababu ya upotevu wake aliopotea ndani yake. Walam yatub, kisha hakutubia huyo, min dhalika, kutokana hilo, buria minhu, vile vile atakuwa katika baraa huyo, Atubie. Amma almuwaratha, ama kurithiana, walmunakiha, na kuoana, wa aklu dhabaihi, na kula vichinjwa vinavyochinjwa naye huyo, fatabqa lahu, vitabakia pahala pake kwake huyo, madana bishahadataini, ikiwa tu yeye anaitakidi haki ya shahada mbili, shahadatu an la ilaha illa Allah wa shahadatu anna Muhammadan rasulullah, wastaqbala alqiblata, na akawa yeye ni mwenye kuelekea kibla katika sala zake. Wayakhudhu limamu zakata min aghniyaihim, na imamu atachukua zaka kwa matajiri wao hao, hata kama ni mapotevu, kwa sababu bado ni Waislamu hawajaritadi, basi imamu vile atachukua zaka katika mali zao. Wayadauha fi fuqaraihim, na ataziweka zaka hizo, atazirejesha kwa mafakiri wao. Imefahamika vizuri. Kwa hivyo huu ndio mlango unaohusika na waumini kwa ujumla. Taban, baada ya haya kuna ahkamu khasa, kuna hukumu maalumu inaitwa ahkamu lbughati, hukumu za mabughati. Mabughati ni waasi. Insha Allah biidhnillahi taala tutayazungumza hayo katika darsa inayofuata. Tunamwomba Allah mtukufu atujalie kila la kheri na atujalie katika anawaridhia hapa dunia na kesho akhera, na tujengee mapenzi na tupendane kwa ajili ya Allah mtukufu, na aisafishe jamii na kila ovu. Hadha billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafidh Sawafi, Haki Kwa Dalili. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa salli allahumma ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.